Ebana, hii ni MAUZO Classic TV, niite Jijolino Star Lens, aka mtangazaji mmoja kama watangazaji 100, na leo nipo zangu kitani na kuja kushare story na mwana ambaye ni Tito, mwigizaji mkubwa na ambaye amefanya mambo makubwa kwenye tasnia ya movie za hapa kwetu nyumbani. Nikaona sio mbaya nije tupige naye story kuhusiana na kile ambacho yeye anakifanya. Ebana, mambo vipi?
Mambo poa.
Kama kawa.
Sheria haipingwi hapa.
Ebana, tulikuona kipindi kile ambacho mlikuwa mnatoa movie mkiwa kama Wabishi na crew ikawa imefanya vizuri, lakini kukatokea kama kusizi fulani hivi. Huenda unaweza leo ukafunguka ukatuambia nini kiliwapata Wabishi na ikawafanya watoke off the game.
Sijui nianzie wapi, lakini ni kwamba Wabishi nahisi kwamba hilo jina lilizaa katika kichwa cha watu, yani liliingia katika vichwa vya watu wakajikuta wanakuwa wabishi kabisa katika filamu. Kwa sababu gani? Watu wengi kwanza, cha kwanza walijikuta kwamba wote wanajua.
Okay.
Cha pili kilichofanya yote yawe hivyo, wengine walioa, wengine waliingia kwenye music kuimba, wengine wakaingia kwenye mambo mengine mengine huko. Kwa hiyo ikajikuta kwamba Wabishi imesizi, lakini Wabishi hajasizi. Mimi nakataa kwa sababu bado sisi tunaendeleza game na bado tunajiita hivyo hivyo. Kwa hiyo moja kwa moja kwamba walijiengua tu, lakini Wabishi bado ipo.
Sawa. Ni moment gani ambayo wewe unaiwish ya kipindi kile cha zamani? Ni moment gani ambayo una wish labda kwa leo ungekutana nayo kwenye kazi ambazo unazifanya siku zote?
Moment ni kwamba labda tuangalie. Maana moment ni nyingi sana mbona, lakini kuna moja ya kukutana ile utani mwingi sana. Utani ambao tulikuwa tunakutana nao wakati tukiwa location enzi hizo, unajikuta kama tunaishi kifamilia mpaka wewe mwenyewe unafurahi utamani kurudi nyumbani.
Okay.
Unajua tulikuwa ni watu ambao vijana walikuwa ni wengi kuliko wanawake.
Okay.
Kwa hiyo utani ulikuwa mwingi sana, wingi, unajikuta mwanamke ni mmoja tu. Ila vijana ni wengi. Lakini baba mnavyoishi mle kudadeki, wewe mwenyewe unasema nyumbani zirudi. Tukae huku huku mpaka jioni. Tulikuwa tunapiga mpaka jioni saa 1, saa 2, vitu kama hivyo. Kwa hiyo zile moments za utani utani nilikuwa na yani natamani hata zirudi.
Sawa.
Yeah.
Kuna mmefanya kazi mkiwa watu wengi kwenye Wabishi, lakini ikaje kuonekana kwamba wewe na Eli mara nyingi hamwachani. Wewe na Eli mkoje? Upartner wenu ukoje?
Huyu mwamba ni mdogo wangu, lakini ni mtu ambaye nilimsikiliza.
Okay.
Unajua ukimsikiliza baba yako mara nyingi sana hawezi kukutupa.
Okay.
Kwa kile ambacho alikuwa ananifundisha na kile ambacho alikuwa ananiambia na ananielekeza katika sanaa na maisha ya kawaida, nilikubali na nikafanya, nikasema no mzee, hata kama mambo yako hivyo na wewe ni mdogo wangu nitakubali kile unachokifanya. Alafu tena mimi nilikuwa napenda sanaa. Unajua mimi nilikuwa dancer enzi hizo.
Okay.
Lakini nilivyoingia kwenye sanaa nikakutana na huyu mwamba, nikajikuta kwamba maisha kama vile yameenda kwenye mpasuko mpasuko fulani hivi.
Okay.
Kwa hiyo mpaka leo tuko naye kutokana na kile ambacho alichonifundisha.
Sawa. Ni mtu gani ambao wewe alikuinspire uweze kuwa mwigizaji? Mtu ambaye alikuvutia wewe uweze kufanya kazi ya sanaa?
Hayupo. Ila kuna mtu aliniita ili nifanye sanaa. Lakini kuna inspire hayupo kwa sababu hakuna mtu ambaye anamwangalia.
Okay.
Labda marehemu Inganya. Labda kama unamfahamu Inganya, ndo alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa mimi kuingia kwenye sanaa kwa sababu nilikuwa napita. Sasa nikakuta sehemu wako wanafanya mazoezi.
Okay.
Anafanya mazoezi akaniangalia, akacheki huyu jamaa vipi, mbona kama vile na yaani kwa jinsi anavyoniangalia kama ana hisia fulani hivi, ndo akaniita, njoo mwanangu, hebu simama kwanza pale ndugu yangu. Nikasimama, hebu fanya kitu fulani. Akaniambia nikafanya. Hebu fanya hivi, nikafanya. Hebu fanya hivi, nikafanya. Akasema mwanangu usitoke hapo. Hebu kaa hapa hapa.
Okay.
Kwambia mwanangu hivi vitu mimi sivipendi. Kaa hapo hapo, ukitaka chochote nitakupa. Alichomwaga 20,000 ndo mara ya kwanza ananipa, bwana chukua 20,000 kama una hela ya kuemea. Chukua 20,000 lakini ubaki hapa hapa. Kwa sababu tuna shindano. Lakini ulichokifanya sasa hivi hapo, hata kama wewe sio mwigizaji utaweza tu. Kwa nikaanzia hapo.
Okay.
Yeah.
Ni kitu gani ukipendi kabisa kwenye maisha yako?
Uongo.
Kwa nini uongo?
Uongo bwana, mtu muongo ni kama mchawi.
Okay.
Kwa hiyo moja kwa moja sipendi uongo.
Okay. Na kwenye moment ambao unakuwa unafanya kazi zako, ni wazi kwamba mnakutana na watu wengi, mnakutana na wanawake wengi wazuri, warembo. Ni msichana gani wewe ameshawahi kukupiga kwenye moyo na ukaona huyu siwezi kuishi bila huyu hapa?
Katika waigizaji? Ni dada mmoja hivi alikuwa anaitwa, ashaendaga Marekani, alikuwa anaishi kule village, ndio sikumbuki nani jina silikumbuki, alikuwa anaishi kama Kide kama Kede kule chini kule. Dada mmoja mrefu mweupe. Huyo mdada ni mwigizaji wa zamani sana.
Okay.
Ehe. Huyo mdada aliwahi kunifanyia challenge ambayo nilikuwa sijui kama naweza kufanya vile kwa sababu nilikuwa napita.
Okay.
Sasa kipindi napita akaoneshwa na director wangu mmoja, akamwambia bwana, yule dogo anaigiza. Lakini naomba umfuate umfanyie challenge pale pale.
Okay.
Akafika akanizibua kofi ambayo sitolisahau. Bwana, ilikuwa banzi mbele za watu, afu mbele ya kanisa, watu walikuwa wanapiga piga mziki wa kanisa nini na nini, watu walikuwa wengi.
Okay.
Sasa nikaona huyu ananipiga kofi kwa sababu gani? Lakini kikweli Mungu alinijia ndani yangu akasema, oya, inawezekana naigiza, kwa hiyo usije ukampiga ukamrudisha, tulia. Kikweli nilitulia. Sasa kitendo nilikuja kukifanya baada ya hilo kofi. Ili na mimi nimrudishe bwana, na mimi najua kuigiza, nilimpiga denda. Sasa ile denda ile nilinivuruga. Nikasema huyu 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 huyu. Lakini nikaona ananizidi umri.
Okay.
Nikashindwa kumwambia kama nampenda. Lakini moyoni mwangu nilikuwa najisikia kabisa kwamba huyu kudadeki, siku nikimwambia nampenda afu akanikataa, nitajisikia vibaya sana kudadeki. Lakini sasa sikumwambiaga. Nilishia tu juu juu, nikakuta kumbe anapendana na faza yangu.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi ishie hivyo hivyo.
Na ulipojua kwamba yeye ni mazako, si ndio? Wewe moyo ulikaa sehemu gani?
Hakika niliumia. Ya, niliumia sana sana. Kwa sababu nilikuwa najua kabisa kwamba hapa ndo nimemeza vidonge ambavyo navitaka. Nimefikia kwenye nini, kwenye genza la nini ile linatoa kumbi kumbi zile.
Kumbi kumbi.
Lakini kutokana na hali ile nikakuta yuko kwa faza. Mama.
Hivyo.
Kwanza umenikumbusha mbali sana mpaka nimeganda yani.
Ebana, ni msanii gani wa kiume kwenye tasnia ya movie au tasnia ya filamu hapa kwetu Nyarugusu namkubali sana?
Wa kiume? Ambaye nilikuwa namkubali sasa hivi hafanyi sana, maana sasa hivi yupo kwenye music sana. Alikuwa ni Eric Makanda.
Okay.
Eric Makanda ni mtu ambaye nilikuwa nakubali sana. Nilikuwa nakubali kutokana tukikutana mimi mwenyewe nilikuwa najihisi kama hapa na siigizi. Hapa nacheza.
Okay. Sawa. Ni unaiona wapi sanaa yetu ya filamu au unaiona wapi industry ya filamu kwa miaka 10 ijayo?
Bwana, wanasemaga bembe to the world, ndio hivyo?
Yeah.
Oh. Lakini kwa miaka ambayo tunakuja nayo huko mbele, kweli sanaa yetu tunaiona mbali.
Okay.
Kwa sababu tukija kuangalia upande wa mpira watu washatembea. Upande wa music hao waimbaji washatembea. Na hisi wamebaki tu waigizaji, na waigizaji wapo wachache ambao washatembea, lakini wanajificha sana kujikuta kwamba hawataki kujulikana kama ni watu wa kutoka huko.
Okay.
Kuna mdada mmoja amecheza movie fulani hivi, alikuwa anaishi pale Bede pale.
Okay.
Ameenda na ameandika kitabu kuhusiana na Feitoto. Yeah. Nikija kuangalia bwana, tumejifumba sana.
Okay.
Na pia support hawa masupporter ni watu ambao wamejibana sana. Kwa sababu gani? Unajikuta kwamba mimi nimekuwa na wewe, si leo unanihoji, kesho kesho kutu labda ukaenda nchi ya tatu. Kwa sababu wewe ulikuwa unanikubali Tito anafanya vizuri na amefanya ameinspire watu wengi na nini kwenye movie. Ngoja kwanza nimsupport. Ukanisupport kama movie mbili tu. Lakini ushangae baada ya muda tunasikia kwamba una support wa Tanzania ambao huwajui, mmekutana ukubwani. Tena unatoa fedha nyingi sana kuliko hata mimi ambaye tumeanzia huku. Tunapanda wote, tunapanda wote, tunapanda wote, tunapanda wote mpaka wewe umefikia Marekani.
Okay.
Kwa hiyo hicho ndio kinatufanya hata sisi tuone kama vile sanaa yetu haiendi popote. Kwa sababu kwenda ni supporter. Uwe na nguvu nyuma ndio unaweza kusogea. Kama una nguvu huwezi kusogea.
Okay.
Kwa hiyo Sioni, labda supporter ziwe na nguvu ya ziada wanasemaga.
Okay. Eh bana, neno moja kwa masapota ambao unaona kwamba wanafelisha kazi.
I say mimi naweza kusema wafe. Watoke duniani tu, waondoke, wainue, wazaliwe watu wengine ambao wanaweza kuona kwamba hizi kazi zinafaa katika jamii, wasupport. Watoke duniani kabisa.
Wafe.
Wafe.
Oya, unafelisha kazi, kufa ni jukumu lako, ushaambiwa ufe.
Kabisa.
Na unatakiwa ufe kutokana na Tito Makanda. Napiga naye story leo na story zetu hazijaishia hapa bado. Bane, unawaambia nini wasanii ambao wana feel au wamewahi kukuona ukawa inspire na wanataka kuingia kwenye tasnia ya filamu rasmi?
Cha kwanza wampige magoti chini, wamuombe Mungu.
Okay.
Wamuulize Mungu, je, naweza kufanana na Tito? Hiki ninachokwenda kukifanya, je, naweza kuhaso kama huyu mwamba alivyohaso? Wakishapata majibu kutoka kwa Mungu, basi waingie mazima. Huku patamu.
Kweli.
Kabisa.
Okay. Mara mwisho wewe kutumia kinga au kondom ilikuwa ni lini?
Oya, sijawahi. Sijawahi. Napiga tena kelele. Sijawahi kutumia hicho kitu kiukweli kabisa. Labda ndo maana nazaa sana. Sijawahi.
Sawa.
Sijawahi, yeah.
Eh bana, mwanamke mwenye makalio makubwa au mwanamke mwembamba?
Oya, mwanaume ni mwanamke, sorry. Mwanamke ni nyama. Kama huwezi kuwa na mwanamke mwenye nyama wewe una matatizo.
Okay.
Utashikaje mifupa babu? Chukua Batos.
Eh bana.
Chukua kwenye wenye.
Da, bana, niite Jijolino Star Lens. Nilikuwa napiga story na Tito na tumeshare kile ambacho inabidi tukishare mimi na wewe. Unyama ubwela.